Zanzibar kumekuwa na uelewa hafifu kwa jamii kuhusu utafiti wa mafuta na gesi asili ya Zanzibar. Baada ya kuona hivyo, Taasisi ya Mafuta na Gesi Asili ya Zanzibar wameamua kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali ili kutoa mafunzo, ili kutoa elimu kwa jamii. Tukasikilize mjadala huu umeendelea vipi kwa waandishi wa habari pamoja na Taasisi ya Mafuta na Gesi Asili ya Zanzibar.
Unajua sheria yetu ya mwaka 2016 ilisema, mfano unaweza mtu akaja kuuliza swala, yule gesi alipatikana vipi? Sababu si zimeelezwa hizi njia hapa kwamba unaweza kupata kwa competition au ukapata kwa direct. Ndio? Gesi ilipatikana vipi? Gesi ilipatikana kwa njia ya tatu, ambayo hiyo kwa sasa hivi sio applicable, ndio maana wakaona haija sema. Sheria ya mafuta na gesi ya Zanzibar imesema mikataba yote iliyoingiwa na taasisi za Tanzania bara, hiyo mikataba si hatuitambui.
Naibu Katibu Wizara ya Maji, Nishati na Madini Zanzibar, Zahor Kasim Ali, amesema sekta ya mafuta na gesi asilia ni sehemu nyeti na muhimu kwa nchi, hivyo ni vyema jamii kuwa na subra katika kuvumbua mchakato wa gesi.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba mchakato wa kuenda katika kuchimba mafuta na gesi unaendelea. Ifahamike tu kwa wananchi wote kwamba mchakato huu ni mrefu. Hakuna nchi hata moja ambayo imeanza mchakato baada ya mwaka tu au miaka miwili ikachimba mafuta au gesi. Muda ni mrefu, lakini wananchi waelewe kwamba serikali inaendelea kulifuatilia hili swali, na hivi karibuni kama tulivyosema kwamba tutaanza kufungua maombi ya kuweza kuanza kufikiria kufanya exploration katika maeneo yetu ya baharini, na baadaye baada ya muda mfupi baada ya hapo tutaanza kupokea pia maoni. Actually tunapokea sasa hivi tayari maoni ya kuweza kupata makampuni yatakayofanya uchimbaji wa visima ambavyo ni vya nchi kavu.
Mkurugenzi Idara ya Maendeleo Mafuta Gesi Asilia Mwadini Juma Hatibu amesema mafunzo haya yatasaidia waandishi kuandika habari zenye usahihi kwa jamii.
Sana katika utoaji wa habari. Kwa hiyo tukaona kuna haja kama wizara kutoa elimu hii katika swala la mafuta na gesi asilia ili wao waweze kupata vipi taarifa ziwafikie wananchi kwa uhakika. Tunaamini kama mtu akipata maelezo mazuri katika sekta hii na akipata elimu nzuri katika sekta hii itamsaidia kuwa na ufahamu mkubwa sana wa kufikisha zile taarifa kwa wananchi.
Mkurugenzi mwendeshaji kampuni ya maendeleo na mafuta na gesi asilia Mikidadi Rashid amesema atashirikiana na kampuni mbalimbali ili kupata mafunzo ya uchimbaji wa mafuta na gesi asilia.
Gesi asilia ya taifa ZPDC huwa tunasubiri mwekezaji anapokuja, tunakuwa na percent ya kushiriki ambayo ni sio zaidi ya 20%, 15%. Kwa hiyo kuanzia hapo tunaweza tukachangia katika uendelezaji, utafutaji na vitu kama hivyo.
Mkurugenzi Idara Habari Maelezo Zanzibar Salum Ramadhan amewataka wanahabari kutumia taaluma zao vizuri ili kuondoa migogoro katika habari zao.
Kwa leo hili mlilofanya, mmefanya jambo kubwa sana kwa nchi yetu hii, na hivi ndivyo kumsaidia Mheshimiwa Rais, kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais hawezi akajibu masuala yote haya, lakini nyinyi wasaidizi wake mmeweza kukaa na waandishi wa habari kuweza kuwafikishia ujumbe nini ambacho kipo katika mafuta na gesi, na wao wanayachukua sasa wanayapitisha katika nini? Katika vyombo vyao. Kwa hiyo nikupongezeni sana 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 kwa ushirikiano wenu na kwa hatua hii.
Hivi karibuni Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imezindua vitalu vya mafuta na gesi asilia, na Taasisi ya Mafuta na Gesi Asilia Zanzibar imefanya mafunzo kwa waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali ili kuwapa taaluma jinsi gani watakavyoripoti taarifa hizi. Pia wamefanya ziara fupi kwa waandishi wa habari katika kisima kilichofanyiwa majaribio mwaka 1950, na kisima hichi kina urefu wa mita 4356. Nikiripoti kutoka VOP TV, ni mimi Rayyan Hamad.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.